Na moja kwa moja tunaelekea kwenye duru za kiraia. Simiyu. Waumini wa dini ya Kiislamu Tanzania bara na visiwani Zanzibar wameombwa kuendelea kutoa elimu ya dini na malezi mema kwa vijana ili kudhibiti mmomonyoko wa maadili kwa watoto. Wito huo umetolewa na mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Simiyu ambaye pia ni mkuu wa wilaya Maswa Aswege Kaminyoge wakati wa mashindano ya Qur'ani yaliyofanyika msikiti wa BAKWATA mjini Bariadi.
Fala uqsimu bil khunnas al-jawaril kunnas.
Akitoa nasaha za serikali, Kaminyoge amesema dunia inakabiliwa na dhoruba ya mmomonyoko wa maadili, hivyo jamii na viongozi wa dini wanao wajibu wa kukemea. Amewaomba waumini wa dini ya Kiislamu kuendelea kufuata mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Naomba muendelee kutoa elimu ili vijana wengi waweze kujiunga zaidi, kwani wakiwepo wengi namna hii hakuwezi kabisa kukawa na mmomonyoko wa maadili katika wilaya zetu na katika mkoa wetu na nchini kwa ujumla. Nimefurahishwa sana na watoto na vijana waliopo mbele zetu, wamefanya kazi kubwa sana.
Shehe wa mkoa wa Simiyu Shehe Muhamudu Kalokola ameishauri jamii kujitenga na mambo maovu yanayomchukiza Mwenyezi Mungu. Amesema ni muhimu mila na desturi za Kitanzania zikaheshimiwa na wanaojaribu kuharibu misingi ya maadili ya watoto ni lazima wadhibitiwe kulingana na taratibu za nchi.
Tumekuwa katika mmomonyoko wa maadili juu ya mavazi, juu ya watu wanafanya mambo ya ajabu. Haya ni mambo ya kupiga vita, ni mambo ya kulani, ni mambo ya kuona kwamba sisi lazima tubadilike, tufuate Qur'an na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuweze kwenda sawa sawa.
Mratibu wa mashindano ya kusoma Qur'ani mkoa wa Simiyu Ali Isa amehimiza jamii kujiepusha na matendo maovu. Amesema jamii inapaswa kuishi kwa misingi inayompendeza Mwenyezi Mungu na si machukizo yanayokatazwa katika maandiko matakatifu ya Qur'an.
Qur'ani ndiyo imetoka kwa huyu Mwenyezi Mungu ambaye anasema Qur'ani hii haina shaka yoyote, kisha ndiyo muongozo wa wacha Mungu.
Yubassarunahum yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yawmi idhin bibani. Fala uqsimu bil khunnas al-jawaril kunnas.
Hii ni STV.
Wazazi wangu wasumbuki tena kupata habari za uhakika, kila kitu kiganjani tu.
Hata mimi. Hata mimi. Hata mimi. Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi.
Ni kweli mambo yamerahisishwa, kila kitu ni kiganjani kutoka STV Online Media. STV Online Media, habari kwa uhakika. Tunapatikana makao makuu mjini Bariadi, mkoa wa Simiyu. Mkoa wa Simiyu.